Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika silsila hii ya mwanzo kabisa, episode 1 ya GG Podcast, Maisha ni Hadithi, sina mgeni ambaye nitakuwa naye leo kuzungumza naye hapa, lakini nitazungumza mimi mwenyewe na nitachangia na mawazo na wewe kuhusu maisha ni hadithi. Tuanze kwanza kabisa katika maisha yenyewe. Nini maisha kwa mujibu wangu mimi? Bila shaka fasili hii si lazima kwamba iwe fasili yako. Unaweza kuwa na tafsiri yako kuhusu maisha. Na nakukaribisha sana tuchangiane mawazo, pengine chini hapo kwenye maoni unaweza weka maoni yako na ikawa sehemu ya mjadala wetu. Kwangu maisha ni matatizo. Maisha ni mashaka, maisha ni tabu. Na nazungumza hivi kwa sababu mbili. Moja, kuangalia mtazamo wangu wa kidini au mtazamo wa dini yangu, naamini kwamba inatuambia hivyo kwamba mwanadamu ameumbwa kwa tabu. Si kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu alipata tabu. Hapana, Mwenyezi Mungu kwa kila jambo rahisi, kwa sababu kila jambo analiweza. Ila huyo mwanadamu mwenyewe amemuumba ili akabiliane na tabu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ili akabiliane na tabu, ili apambane katika maisha yake. Ndio maana maisha yenyewe yameumbwa kwamba ni matatizo, maisha ni changamoto. Starehe, raha, furaha sio maisha kwa hakika. Kwa maana kusema kwamba sio lengo la kuumbwa kwa maisha. Ni matokeo wakati mwingine katika maisha, baada ya kupambana na tabu na shida, huja aina fulani ya raha, huja aina fulani ya furaha. Lakini hasa msingi wake ni kwamba unaanzia pale kwenye tabu. Na hivi ndivyo ilivyo asili yetu hasa. Unaangalia tangu inapotungwa mimba mwanadamu, mama anapobeba ujauzito, ukiacha kitendo chenyewe cha kupata ujauzito wenyewe ikiwa kimepatikana kwa njia ya halali na ya maridhiano, ni kitendo cha raha. Lakini baada ya hapo kila kinachofuata inakuwa ni tabu. Inakuwa ni tabu kubeba ujauzito, dhiki kwa dhiki, mwanzo mpaka mwisho, mpaka mama anajifungua. Dhiki ya ulezi, dhiki ya utunzaji wa mtoto na kadha wa kadha. Furaha inakuwa ni matokeo kwamba madhara ya mtoto unapata furaha kama mzazi, mama au baba, furaha kwamba kuna kiumbe ambacho kimekuja duniani kwa jina langu, kimekuja kikiwa mimi ndo dhamana wa kuweza kukitunza, inakupa furaha ya kufika kitu, kufikia kitu. Furaha ya kufanikisha, ingawa bila shaka hata katika kuzaa na kujifungua na kulea wewe sio mfanikishaji, lakini wewe ndio dhamana ya kufanikisha huko imekabidhiwa mikononi mwako. Kwa hivyo msingi wa maisha, maana ya maisha kwangu, na naamini kwamba ndio mtazamo wa imani yangu nilionayo, ni matatizo, ni mashaka, ni tabu. Kuna misamiati mingi katika maisha ya mwanadamu kwa lugha zote au lugha nyingi ambazo zinazungumzia namna ambavyo mwanadamu anakabiliana na mashaka na tabu. Na kuishi kwa hakika ndiko huko kupambana na mashaka, kutatua matatizo, kukabiliana na tabu. Ndio maana ya kuishi. Yule ambaye anaishi akiwa hatatui matatizo, hapambani na changamoto, hashughulikii tabu zake zilizopo, huyu ni karibu ya mtu ambaye amekufa. Yeye ndiye ambaye labda hana nguvu za kufanya hivyo, kwa sababu anakuwa tayari maisha yake yameishia. Upande mwingine wa maisha baada ya hapo ni maisha ambayo yeye sasa hana nguvu nayo tena, hana njia nayo tena. Maisha haya yaliyopo duniani ya pumzi hizi ambazo ni pumzi kwa ajili ya kupambana na tabu na mashaka, ni pumzi za kutatua matatizo. Akili ambayo anayo ni akili ya kuweza kupambana na matatizo hayo, kutatua changamoto hizo. Mwili ambao ana afya ambayo anayo, chote ambacho anacho ni kwa ajili ya kitu hiko, kitu hicho, kwa ajili ya kukabili ulimwengu, kwa ajili ya kupambana na mazingira yake, kwa ajili ya kutimiza lengo la yeye kuishi maisha, kutatua matatizo. Bila shaka katika kutatua matatizo kwenyewe ndiko ambako pia kwa sisi ambao tunaamini katika dini, kwenye kumwabudu mwenyewe Mungu Muumba. Maana yake hilo ndio lengo kuu kabisa la kumuumba kwa mwanadamu, ni kumwabudu Mungu Muumba. Sasa katika kumwabudu Mungu Muumba, ndani yake kuna tabu, kuna shida ambazo anapitia mtu, ndizo ambazo anazitatua, na kila akizipitia hizi ndio ambapo anakaribia kwenye kumfikia Mungu, maana ya kusema kwamba kumwabudu kwa njia ambayo Mungu mwenyewe anastahili kuabudiwa, kwa sababu inamkaribisha katika kujua na kutambua binadamu wake kwamba yeye si mtukufu katika sari ya Mwenyezi Mungu, yeye si mfalme, yeye ni mtumwa, mtumishi wa Mungu, ambaye mtumwa na mtumishi ni viumbe ambao wanapata tabu, kwa sababu kutumwa na kutumika maana yake ni kufanya kazi, kupata tabu.
Lakini ni watumwa, ni watumishi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mmiliki wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Huu ni upande mmoja. Lakini maisha yana mbea nyingi, yana pande nyingi ndani yake, na kwa hivyo kila pande moja ya maisha inahusiana na pande nyingine ya maisha. Kwa mfano, tuna leo, tuna jana, tuna kesho pia. Jana, leo na kesho zinaunganika kuyafanya maisha ya maisha, na ndio pia useme alama, ishara pia ya sisi kama wanadamu. Kwa mfano, mimi naweza kujiita kwamba ni leo, mtoto wangu ninamuita kwamba ni kesho, baba yangu namuita kwamba ni jana. Jana ya baba yangu imeungana leo ambayo ni mimi na kesho ya mtoto wangu, na vivyo hivyo kwenda mbele na kurudi nyuma pia. Na baba aliwahi kuwa leo, lakini pia aliwahi kuwa kesho, lakini baba yake aliwahi kuwa jana na baba yake pia aliwahi kuwa leo, na hivyo na kwenda nyuma na kwenda mbele pia. Kila mwanadamu ambaye amemkuta hapo ulimwenguni hivi sasa, yeye ni matokeo ya jana na leo na kesho nyingi zilizopita katika maisha yake. Ndio maana hapa tunakuja kuunganisha kwamba maisha ni hadithi, kwa sababu kila mmoja katika hao aliyeishi jana, aliyemwambukiza leo, atakayemwambukiza kesho, kwa maana ya babu, mzazi na mtoto. Kila mmoja ana hadithi yake, na kila sehemu ya maisha yake ni hadithi ya kusimuliwa ambayo astahiki sikio la kuisikiliza. Upande mmoja. Upande mwingine, maisha ni matendo pia, matendo ambayo tunayafanya na ambayo hatuyafanyi, ambayo tunayapenda na ambayo hatuyapendi. Ni matukio, mkururo wa mambo ambayo yanatokezea na ambayo pia haitokezei. Yote kwa pamoja haya yanafanya maisha yaambiwe kwamba ni maisha. Kama nilivyosema kwamba usinichukulie kwamba mimi ni wale waitwa coach au makocha wa maisha. Mimi si kocha wa maisha, ni mwanadamu wa kawaida kama wewe ambaye tunaishi katika kukabiliana na maisha yetu, na pengine katika uzoefu wangu wa maisha nimepata kujua kwamba hii ndio fasili ambayo inastahiki hasa kuyatafsiri maisha ambayo sisi tunaishi. Lakini je, mwenyewe una mawazo gani? Tafadhali weka maoni yako hapo chini, na bila shaka itakuwa sehemu mjadala wakati tukipata wachangiaji wengine hapa. Assalamu alaikum warahmatullah.